Sasa hii siku ya kibingwa ina nini? Hii siku ya kibingwa tarehe 25 ina nini? Hii siku ndugu zanguni, hii siku ni siku ndefu, siku yenye furaha, siku ambayo wanayanga tutakwenda kutamba na kuvimba kweli kweli siku nzima. Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu. Wewe sio bingwa, ndani. Tuliza bodi. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje. Tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi, mara ya tatu maana yake mwali wetu, tatu wetu, jumla jumla, yani hakuna si nenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhera, kufa kuzikana. Yani Yanga na ubingwa wa 30 ndo kufa kuzikana, yani ni kombe tunaishi nalo, kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa championi wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutayafungua yote, watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kweli kweli, wasanii wakubwa kweli kweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii, hiyo saa 5 wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam. Tarehe 25 saa 5 wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza bora, kaa ndani. Jitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherehekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi, kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Ni waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi, na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote hautazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari.
Yanga wanafanya kazi, unaona ukuta wamechafuka wadhamini wote. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out. Hazipo VIP A. Tiketi za VIP B zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIP B ni shilingi 10,000. VIP C ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu. Buku ya ubingwa. Safi sana. Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Mmefurahi? B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIP B, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima alafu mechi ya ubingwa haupo, hii italeta kunyong'onyesha. Tiketi za VIP waini mapema. C ni 5,000. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku ya kichampioni kwenye kombe. Buku ya ubingwa, buku ya kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi. Tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya muziki pale, tutapiga burudani ya muziki mpaka muda wa mchezo wa kukaribia kuanza. Taratibu za mchezo ni saa 1:30. Tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale. Ma DJ wakubwa. Na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha watoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform, na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini kupeleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kupata verified ya kibingwa anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Bobo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa tutakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hatutaki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti hapo sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga hatuwezi kubali. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunabadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zabadilika. Tunaanza kuwa wakatili kama kawaida yetu. Tabora anashughulikiwa, alafu Yanga tunatangaza ubingwa wetu. Baada ya shughuli za mechi kumalizika, maana ya taratibu za mchezo, Yanga tukakabidhiwa ubingwa wetu, tukasherehekea na kila kitu. Niwaambie sasa mashabiki wanachama Young Africans, hapo taratibu za mchezo ikimalizika, ndiyo kick off ya after party inaanza sasa. Party ya ubingwa kusherehekea inaanza. Hapo kuna orodha nyingine ya wasanii. Hapo DJ Ali B Master anakuja kuingia. Hapo anaingia. Party inakuja kuanza ya ubingwa. Na hii party ndugu zangu sio party eti party ya kurudi nyumbani, party ya kukesha. Hivi mnaelewa mkesha wa ubingwa nyinyi? Yaani tunakwenda kukesha nao, kombe letu tunakwenda kukesha nao.
Kombe letu.